Kwa hiyo ukimwangalia Ibrahim Hamadi wakati mpira unapigwa, alikuwa yeye Baka tu ambaye watu wanamsema alikuwa ni mlinzi wa mwisho, alikuwa pembeni sana, hakuwa karibu na Hamadi na wala hakuwa karibu na goalkeeper ambako goli linakwenda kufungwa.
Credit kwa mwamuzi, credit kubwa sana kwa sababu aliamua kitu kwenye nyakati ngumu.
Okay.
Honestly, mimi nilivyoona lile tukio kwa mara ya kwanza sikudhani kama ni straight red card. Lakini nilivyokuja kuangalia replay nilibaini kwamba mwamuzi alikuwa sahihi.
Jibril Sillah anasema msisukumane, kila mtu atateseka kwa wakati wake. Yale ni mateso kwa screen protector, amevua ile shin guard. Bila shaka kuna ujumbe maalum. Wakati wa Rashid Taus anafurahi kweli kweli. Dickson Job haelewi atazame wapi katika karai la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Hii ni Dar es Salaam Derby. Mashabiki wa Azam kwenye furaha kweli kweli, wanafurahia bonge la bao linafungwa. Setup nzuri, tazama pasi ya mauaji mkuta Jibril Sillah, 1 2 boom, shakalaka boom, Jibril Sillah, what a hit, James Samuel.
Katika kugombea mpira, pasi nzuri ambayo iliwekwa na Adolf Mtasingwa. Jibril Sillah ambaye ametoka kuwakosa dakika chache zilizopita anawaonesha vimacho vidogo.
Kwenye ubao wetu tutachukua dakika walau 5 ili twende na muda. Hebu tuwatazame kwanza Azam FC, tumwangalie kocha Rashid Taus. Yeye aliingia na mfumo gani kwa kabili Young Africans? Tuanzie hapo. Na je, mfumo wake umelipa na wachezaji wake wametekeleza kile ambacho amewaagiza? Tuende kazi.
Over the weekend nimekuwa na daiwa tano kuntu Kwa hiyo leo watu wanaopata nafasi ya kusikiza Crown Sports, tano kuntu hizi hapa.
kabisa.
E bana, juzi Azam waliingia na mfumo wa 4 2 3 1.
Okay.
Na alichokitaka Tausi, kocha wa Azam, ni kujaribu kuwa na idadi ya viungo wengi katikati ya uwanja, kwa sababu anajua mara nyingi sana Yanga huwa wanatengeneza overload katikati ya uwanja, huwa wanajitahidi kuwa na viungo wengi. Kwa hiyo alihitaji kuwa match kwa kuwa na idadi ya viungo watano. Kwa hiyo wakati Azam wanatoka nyuma walikuwa wanabaki masenta baki wawili kwa maana ya Yoro Diaby na Fuentes. Wakati huo tunashuhudia mawinga wawili kwa maana ya Nado na Jibril Sillah wanasogea mbele zaidi kwenye half space kuungana na mshambuliaji Saduni. Hawa wote ukiwatazama wana kasi, wanaweza kuitoka defense yoyote kwa kasi, lakini wote ni wazuri kucheza kwenye tight areas kwa maana ya Nado, Saduni na Jibril Sillah. Kwa hiyo alikuwa anahitaji wasogee mbele kwenye mstari wa mwisho kwenye half space. Lakini kilichokuwa kinafanyika kwenye position ambazo wametoka kwa maana ya pembeni, hawa mafullback wawili kwa maana ya Pascal Msindo na Lusajo Mwaikenda walikuwa wanasogea zaidi. Kwa hiyo Azam katikati ya uwanja walikuwa wanakuwa na idadi ya viungo watano. Tayari wako na Bitegeko, lakini wako na Akaminko, wako na Feitoto, lakini pia mafullback wawili wamesogea kwenye mstari wa katikati wakiwa wanaingia ndani kwa namna moja ama nyingine.
No.
And then mbele yao kuna mstari wa washambuliaji watatu, mawinga wawili Sillah, Nado na Saduni ambao wako kwenye half space. Kwa hiyo Azam wakiwa wanatoka nyuma wako kwenye shape ya wawili watano watatu. Na kilichokuwa kinahitajika zaidi ni kwamba tutapiga pass kutoka kwenye phase ya kwanza, mpira ukishafika kwenye midfield kati ya Akaminko, Bitegeko na Feitoto mtakuwa na majukumu ya kupiga penetration kwa hawa watatu. Nadhani unaweza ukaona tukio la kwanza lililosababisha kadi nyekundu ilikuwa ni penetration ambayo tunazungumza kwamba Saduni alikuwa anaenda kufanyaje kuitoka defense ya Yanga kwenda kuscore.
Okay.
Lakini pia hata ukitazama tukio la goli unamtazama Sillah alikuwa kwenye half space hapa na ndo alipata penetration na kwenda kuscore goli. Kwa hiyo mwalimu aliwahitaji zaidi mawinga wake kuweza kuingia ndani zaidi kuungana na Saduni na mambo yaweze kutokea hivyo. Hiyo ni first half jinsi ambavyo Azam walicheza. Second half nadhani baada ya kupata bao waliwaheshimu zaidi Yanga kwa sababu alichokifanya ni kurudi nyuma kwa idadi kubwa ya watu, Kujaribu kufunga njia na kusubiri counter attack, ni kwa sababu walijua Yanga wako pungufu, tayari mchezaji mmoja ametolewa. Kwa hiyo inawezekana Yanga watasacrifice kuja kushambulia zaidi, wataacha mianya nyuma, kwa hiyo Azam wanaweza wakafaidika kupitia kwenye counter attack. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba Yanga walikuwa solid defensively, lakini pia waliwa pressurize pale ambapo Azam walikuwa wanafanya build up kuanzia kwenye phase ya kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo hii ndio njia ambayo Azam walicheza juzi na ndio setup ya mwalimu jinsi ambavyo ilikuwa.
Okay, hao ni Azam FC.
Na Hans umeelezea vizuri sana. Nini kilipungua kabla ya bao kufungwa na baada ya kufungwa pia, kwa sababu ukiangalia baada ya kadi nyekundu Azam FC wakapata bao na watu walikuwa wanajiuliza, je, kupungua kwa Young African ilisababisha wapoteze ule mchezo ama kwa namna ambavyo Azam waliingia na approach ya kukabili Yanga siku ile, Yanga kutoka kwao ilikuwa ni ngumu sana, hata wangebaki 11 uwanjani.
Nadhani second half lazima tumsifie sana kocha wa Yanga, Coach Gamondi. Alifanya research yake akagundua jinsi gani ambavyo anaweza akakabiliana na Azam ambayo imekamilika uwanjani. Kwa hiyo tunasema Azam walilazimishwa kwa namna moja ama nyingine kuwa nyuma, kwa sababu pamoja na kuwa pungufu, Yanga hawakutaka kurudi nyuma kupaki basi. Badala yake walitaka kupishana na Azam na walihitaji kuwapelekea moto zaidi. That's why wali create nafasi. Nadhani kuna chance moja alipata Kibabage dakika za lala salama. Tungezungumza mambo mengine, tungekuwa tunazungumza game maybe imemalizika kwa sare, kwa sababu Yanga waliamini wanaweza kuwashambulia vizuri Azam na wakacreate nafasi. Na Yanga nadhani kuna kitu ambacho tulikimiss, kwa sababu Gamondi first half alikuja na idea ambayo hatujaiona msimu huu.
Idea gani hiyo?
Kwanza Yanga wakiwa wanacheza first half kabla hawajapata red card, walikuwa wanacheza na back three. Kwa maana ulikuwa unamuona Ibrahim Bacca, ulikuwa unamuona Mwamnyeto, lakini pia ulikuwa unamuona Dickson Job. Kilichokuwa kinafanyika, kulikuwa kuna ma wing back wawili, kwa maana ya Max Nzengeli alikuwa anatumika kama wing back wa kulia, lakini pia tulikuwa tunamuona Boka ambaye alianza mechi alikuwa anatumika kama wing back wa kushoto.
Yeah.
Kinachotokea kwenye phase ya kwanza, wakati Yanga wanajenga mashambulizi, Dickson Job alikuwa anatoka kwenye mstari wa back three anasogea mbele zaidi kuungana na Khalid Aucho. And then Mudathir Yahya Abbas anasogea kwenye zoni ya 14 kwenye half space na kumfanya Stephane Aziz Ki kusogea mbele kutengeneza mstari wa washambuliaji watatu.
Okay.
Kwa hiyo hatujai kuona Dickson Job akiwa anapewa hii role. Lakini kabla ya red card mwalimu alituonesha kwamba Dickson Job anaweza kuwa anatoka anakuja kuingia katikati kuungana na Aucho na kutengeneza idadi ya namba 6 wawili, kitu ambacho kinamfanya Mudathiri kuweza kusogea mbele zaidi. Wakati huo pembeni tayari kuna mtu kama Chadrack Boka, lakini pia tayari kuna mtu kama Max Nzengeli ambao walikuwa wanauchukua upana wa uwanja. And then mbele tayari una Chama, una Stephane Aziz Ki, una Prince Dube. Kwa hiyo Yanga wakiwa wanatoka nyuma pia nao walikuwa ni wawili, watano, watatu. Hii ndio ilikuwa idea ya mwalimu first half. Lakini baada ya red card kupatikana, mwalimu ikabidi avunje, akamtoa Clatous Chota Chama kwa sababu aliamini Chama sio dynamic presser. Timu ikipoteza mpira Chama hawezi kukupa pressing ya maana, na ni kwa sababu wako pungufu, alikuwa anahitaji wachezaji wake 9 ambao wako uwanjani ukiongeza na golikipa wa 10 waweze kufanya kazi mara mbili pale ambapo anapoteza mpira ili waweze kukava eneo la mtu ambaye ametolewa kwa red card. Kwa alichokifanya ni kutoka kwenye back 3 kurudi kwenye back 4. Akamuingiza Duke Abuya. Duke Abuya kimsingi kwenye makaratasi alikuwa anacheza upande wa kulia, lakini ukimtazama ni kama half full back, ni kama half winger. Wakati huu walikuwa wana shift na Mudathir Yahya Abbas. Duke Abuya akiwa pembeni, Mudathiri yuko kati. Duke Abuya akiingia kati, Mudathiri anakuwa pembeni. Lakini kimsingi ukitazama pembeni ni kama hakukuwa na mtu sahihi upande wa kulia. Ni kwa sababu mwalimu aliamini tuko pungufu na hitaji kuficha lile shimo ambalo limeachwa na mchezaji aliyetolewa kwa maana ya Ibrahim Bacca. And then tutaendelea kuwapush Azam kuja kwenye zoni yao ili tuwafanyishe makosa. Na hapa ndo tuliona Yanga wanaanza kucreate nafasi kutokea pembeni. Kwa bahati mbaya nafasi zilizopatikana hizo chache hawakuweza kuzitumia na magoli kuweza kupatikana.
Okay, sawa sawa. Ni Hans Rafael huyo akichagiza kwa upande wake, na pasi na shaka tumgeukie Kamanda Jeffrey. Kamanda Jeffrey, pengine kadi ya Bacca Pengine ndio iliyopelekea kupunguza kasi ya Young Africans, kwa sababu pengine wangekuwa kamili zaidi ingesaidia zaidi Gamondi kustiki katika mipango yake, na baada ya kadi nyekundu kuchukua nafasi pengine ilimvuruga kidogo Gamondi.
Unajua timu inapompoteza central defender ni dhahir bin shair kwamba mipango inavurugika.
Okay.
Lakini yoyote ambaye atakutengenezea impression kwamba Azam alishinda kwa sababu tu Yanga hawakuwa kamili, nadhani hatakuwa sahihi, kwa sababu ukiangalia hata goli lenyewe lilipokuja lilitokana na mwenendo wa mchezo ambao ulikuwa kama ni movement ile ile iliyosababisha kadi nyekundu kupatikana. Kwa hiyo Azam walikuja na game plan ambayo ingewasaidia kushinda with or without Ibrahim Bacca uwanjani. That's one. Lakini pili, nilikuwa namsikiliza Hans alipokuwa anamzungumzia Dickson Job na alipokuwa anaizungumzia Yanga kwa jinsi ilivyocheza baada ya kadi nyekundu.
No.
Unajua kuna kitu makocha huwa wanaita damage limitation, kwamba umefungwa, uko pungufu, kwa hiyo unafanya vyovyote iwezekanavyo kwamba usipate madhara zaidi. Lakini sasa ukiwa kwa mfano kwenye situation ambayo mechi labda iko bado dakika 30 zimebaki, alafu mko bila bila, alafu uko pungufu, unaweza ukasema kwamba ngoja nipaki basi, kwa sababu hii pointi moja naiona ni ya thamani zaidi na naweza nikapoteza zaidi nikisema nijaribu kucheza. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Yanga wao waliamua kutake risk kwamba sawa, tushafungwa. Kama tushafungwa moja, inawezekana pia kufungwa mbili. Kwa hiyo hatuwezi kusema tusicheze kwa sababu tu tumeshafungwa moja. Hiyo hicho ambacho tunakizuia ni kipi ambacho hakijatokea tayari. Na kwa Azam game plan yao ilikuwa ni kucheza kwenye transition, kwamba tayari tumekwisha pata goli. Tunacheza na timu ambayo mara ya mwisho imetufunga. Kwa hiyo ile element of caution lazima itakuwepo. Lakini kocha yeye plan yake ilikuwa ni kwamba ngoja tucheze kwenye transition kwa sababu hawa tayari wamekwisha fungwa, wanacheza wanajaribu kurescue mchezo walau uishe kwa sare, wanakuwa vulnerable zaidi kwa sababu ile tahadhari ya kuzuia hawana tena. Kwa hiyo kwa jinsi wanavyocheza, sisi tukibaki nyuma kwetu huku tukacheza kwa kushambulia katika transition, tutatengeneza mazingira mepesi ya kuwafunga, kwa sababu pale ndio utaiona ile disadvantage ya kumkosa mtu mmoja. Kwa hiyo of course ilikuwa ni game, ni mechi nzuri, na ukiangalia hata kikubwa ambacho mimi nilikiona kwa wachezaji wa Azam, niliona fighting spirit ambayo huwa hatuioni siku nyingine.
Yeah.
Inawezekana huwa inaonekana kwenye mechi dhidi ya Yanga, kwa sababu pia Azam ni moja kati ya timu ambayo imeifunga sana Yanga kwenye ligi kuu. Nadhani sasa hivi kwenye ligi katika miaka ya karibuni hivyo wamefungana mara 12 12 kila mmoja, takwimu ndio zinavyoonyesha hivyo. Kwa hiyo ni mechi ambayo Azam walikuwa determined kwamba bana, hii ni mechi ambayo tunashinda by any means. Kwa hiyo walikuwa na game plan yao ambayo haikuchangiwa kwa kiasi kikubwa sana na kadi nyekundu. Ile kadi nyekundu hata isingetoka, there's a good chance Azam wangeshinda, kwa sababu ilikuja wakati wanatengeneza chance, na kama kwa mfano Ibrahim Bacca asingecheza ile rafu, labda tungekuwa tunazungumzia mechi
Yeah.
Bao.
imeisha 2-2 huku wachezaji wakiwa 11 kwa 11.
Okay, sawa sawa. Tutakwenda kuyatazama pia matukio yaliyotokea katika mchezo huo, lakini Jemedari, kabla ya kwenda kwenye matukio nataka tuangalie pamoja na mfumo wa kocha Rachid Taoussi aliokuja nao, lakini tuangalie Azam FC walikuwa bora kwenye eneo gani la uwanja, tukiangalia yale maeneo makuu matatu, eneo la ulinzi, kiungo na ushambuliaji.
Nafikiri kimuunganiko tu. Kila sehemu walijitahidi sana, na kitu kikubwa kilichokuwa kinawasaidia ni moyo wa kupambana.
Muunganiko, eh?
Walikuwa wanajua wanapambana na timu ngumu, kwa sababu kabla hata ya kadi nyekundu, bado game ilivyoanza mpaka tunafikia kwenye kadi nyekundu, ulikuwa ukiwaona Azam wako juu, kwa sababu walikuwa wana uwezo wa kupambana, wanajitoa sana kiwanjani kuliko ilivyo kawaida au kwenye mechi za karibuni.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri walikuwa wako well determined kwamba tunakwenda kupambana mechi, tunataka tupate matokeo mazuri, vinginevyo Ndo tunatoka kwenye mbio za ubingwa, kwa sababu kama ungefungwa sidhani kama ungekuwa na nafasi kubwa tena kurudi walau kutafuta nafasi ya ubingwa, kwa sababu ushindani ni mkubwa. Ameongezeka Singida, yuko pale juu anapambana.
Black Stars ndio.
Sasa kumbuka kulikuwa na timu nne tayari, Coast na wenyewe walishaamka, wametoka sare juzi pia na nani hao ya, kwa hiyo unajua kama kuna Coast walicheza msimu uliopita tu, wapo wao Azam, wakina Simba wapo, Yanga wapo, wameongezeka Singida, ushindani umeongezeka.
Singida Black Star.
Kwa hiyo hii ni game ambayo inaweza katufanya na sisi turudi kwenye ushindani wa kweli kwamba je, tunataka hiyo nafasi. Ukiwaangalia mwenendo wa Singida, wale waliopo top 4, waliokuwa top 4 msimu uliopita, unawapa wasiwasi kwamba hapa kuna kitu hapa, inawezekana huyu akachukua moja kati ya nafasi zile nne. Je, itakuwa ya nani? Lakini game zipi zinaweza zikakupa nafasi nzuri? Ndio hii, na ndio maana pia nilielewa ilitokana pia na kikao ambacho walikuwa nacho siku moja kabla ya mechi, wa viongozi wao walikuwa na wachezaji, walizungumza mambo mengi mengi mno, na wachezaji wakatoa ahadi ya kujitoa kwenye mechi ile. Kwa hiyo sikuona ajabu kile nilichokiona kiwanjani.
Okay, sawa sawa. Hapo hapo Azam ameondoka kocha Dabo na hivi sasa yupo Rachid Taoussi.
Dabo ndio.
Pengine kuna mabadiliko ambayo umeyaona kwa haraka kwa Rachid Taoussi kwa namna game zao wanavyocheza?
Dabo mechi nne na Yanga ameshinda moja, amefungwa tatu.
Ya, ndio.
Tausi nafikiri ni mechi ya pili au mechi ya kwanza na Young Africa
Hii ya kwanza.
Ndio mechi ya kwanza.
na anashinda, sio?
Ya, game yake kubwa ya kwanza ilikuwa dhidi ya Simba.
Na akapoteza.
Yes.
Anacheza mechi kubwa na ukimsikiliza kwenye
Interview.
kikao kimoja kabla ya mechi anasema kwamba anamfahamu Gamondi.
Ya.
Ni mtu ambaye anamfahamu, anajua mbinu zake, kwa hiyo anaijua Young African timu kubwa, lakini bado anakwenda kumpa mechi ya kucheza Gamondi. Na of course alimpa hiyo mechi ya kucheza.
Yeah.
Na kimbinu sio mwalimu mbaya, ni mwalimu ambaye unaona namna ambavyo wachezaji kwa wanacheza kiwanjani. Muangalie Yoro Diaby aliyecheza mechi mbili akiwa na Dabo. Muangalie Yoro Diaby aliyecheza juzi. Ni maelekezo kutoka kwa mwalimu. Mwalimu anataka uofe nini kiwanjani, wakati upi, tukiwa hatuna mpira ufanyeje na tukiwa tuna mpira ufanyeje. Anakupa uhuru gani kiwanjani kwenye kutumia talent uliyokuwa nayo.
Yeah.
Unajua wachezaji kila mmoja ana kipawa chake. Pamoja na kumpa mipaka, lakini unapaswa umwache awe huru kwenye kuonyesha kuna kitu gani anacho. Kwa ukimwangalia Yoro Diaby anakuonyesha kwamba ni future prospect wa timu, kwamba inawezekana huyu akafika sehemu fulani, sio? Kwa kuna wachezaji ambao walikuwa wakati wa Dabo kama hivyo wanaonekana uwezo wao labda kutokana na matumizi. Mwalimu anataka akutumieje? Angalia Sidibe alivyoingia, si ndio? Yeah, ilikuwa tofauti kidogo na Sidibe ambaye tulikuwa tumemzoea. Yes, inawezekana Sidibe alikuwa ametoka kwenye majeraha, unajua aliondoka kwa sababu alikuwa kwenye majeraha, lakini nafasi aliyopewa bwana mdogo Msindo na bado anaendelea kucheza, matumizi yake kiwanjani, amekuja anamtumia Idi Nado.
Yeah.
Huyu mwalimu anamtumia sana Idi Nado, unajua, tofauti na alivyokuwa anatumika na wakati wa
Kabisa, kabisa. Dabo.
Dabo.
Dabo. Na mwalimu anapokuamini mchezaji hutaki kumwangusha, unapaswa kujituma kiwanjani. Na Nado ni aina ya wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye nafasi ndogo, wanaweza kucheza kwenye space kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni mwalimu ambaye anaweza akapata ubora kutoka kwa wachezaji waliokuwa nao na akaleta kitu kipya.
Azam unawatoa kwenye mbio za ubingwa?
No, hapana, bado mbio za ubingwa ziko wazi, sio Azam bwana. Ken Gold hajatoka, anatokaje Azam?
Hata JKT Tanzania pia.
JKT wako nafasi ya 10. Unataka Ken Gold wa mwisho.
Sawa, hiyo tulikuwa tunachagiza tu. Sasa Juma, twende tukatazame matukio yaliyotokea katika mchezo huo, na swali la msingi nilimuuliza Kamanda Jeffrey juu ya kutoka Baka toka kwa kadi nyekundu, na hoja hapa ni kwamba je, alistahili kadi nyekundu?
Ndio.
Na narejea kwa Jemedari. Swali langu fupi tu, Jemedari, alistahili kadi nyekundu Baka?
Alistahili.
Kwa nini?
Alifanya makosa ambayo yanapelekea kuonyeshwa kadi nyekundu. Kwa hiyo alistahili kuonyeshwa kadi nyekundu.
Makosa gani hayo Jemedari? Maana kuna hoja ni kwamba
Alizuia mchezaji kwenda kufunga, wasema Kiswahili chake bwana kidogo.
twende na Kiingereza kwanza.
Kuzuia nafasi ya wazi ya kufunga.
Ya kufunga bao.
Okay.
Tunasema ni DOGSO, denying an obvious goal scoring opportunity. Ndio inavyotamkwa kwa lugha ya kitaalamu, kuzuia nafasi ya wazi ya kufunga goli.
Saduni alikuwa ni mtu wa mwisho.
Saduni alikuwa mshambuliaji. Baka ndo watu wanasema kwamba alipaswa kuwa, unajua kuna hiyo controversy ya watu kusema kwamba ilikuwa ni anapaswa kuwa mtu wa mwisho na Baka hakuwa mtu wa mwisho.
Yeah.
Ibrahim Hamadi yeye hakuwa mtu wa mwisho. Sasa kwa nini? Kwa sababu pembeni kule kulikuwa na Shadrack Boka ambaye alikuwa anaonekana kama ingekuwa ni offside, Shadrack Boka manake angekuwa ana, ndio tunasema the second last defender.
Yeah.
Sasa kwenye offside, second last defender haangaliwi yuko kwenye position gani, kokote atakakokuwa, afu awe amesimama au amekaa au amelala, lakini bado kama kuna huyo mtu ambaye yuko chini pale na mwamuzi kama amelala anaona kwamba yule alilala kwa makusudi, anaua hiyo offside. That is an offside law 11. Kwa hiyo hapo ndo tutapoangalia nani alikuwa mtu wa mwisho. Sawa. Lakini kwenye kufunga, denying an obvious goal scoring opportunity, hatuangalii nani ni mtu wa mwisho. Kuna vitu vinaitwa 4Ds. Sawa.
Twende nazo hizo.
Ya kwanza ni number of defenders, idadi ya walinzi waliopo karibu na yule tunayesema huyu ndio aliyezuiwa kufunga goli.
Okay.
Umeelewa?
Hebu rudia hapo.
Number of defenders, idadi ya walinzi wa timu inayojilinda walioko karibu na mtu anayekwenda kufunga hilo goli.
Ndio. Ndio.
Sawa. Namba hii ya walinzi inaweza ikaondoa DOGSO kwa sababu gani? Kama kuna walinzi wengi au wawili au watatu wanamzunguka au wako karibu na mtu mwenye mpira ambaye ana uelekeo na goli, yuko kwenye control ya mpira, sawa? Hawa wanaondoa nafasi ya kwamba hii ilikuwa ni nafasi ya wazi ya kufunga.
No.
Lakini kama akibaki na mlinzi mmoja, akiwa na walinzi wakiwa wengi lakini wako scattered, wako mbali na huyu mmoja ambaye anaelekea kwa goalkeeper, DOGSO inabaki kuwa kama ilivyo. Kwa hiyo ukimwangalia Ibrahim Hamadi wakati mpira unapigwa, alikuwa yeye Baka tu ambaye watu wanamsema alikuwa ni mlinzi wa mwisho, alikuwa pembeni sana, hakuwa karibu na Hamadi na wala hakuwa karibu na goalkeeper ambako goli linakwenda kufungwa.
Okay.
Credit kwa mwamuzi, credit kubwa sana kwa sababu aliamua kitu kwenye nyakati ngumu.
Okay.
Honestly, mimi nilivyoona lile tukio kwa mara ya kwanza sikudhani kama ni straight red card. Lakini nilivyokuja kuangalia replay nilibaini kwamba mwamuzi alikuwa sahihi, kwa sababu ukitazama wakati inapigwa pasi Saduni alikuwa ameliface goli, pamoja na kwamba Baka hakuwa last defender, lakini alizuia nafasi ya Saduni kwenda kuscore goli kwa sababu alikuwa ameliface goli.
Okay.
Katika incident kama ile, tukio lingetokea pembeni huku, Saduni maybe anaelekea pembeni, sio golini, and then tungeangalia last defender ni nani, isingekuwa ni red card. Lakini kwa sababu Saduni alikuwa ameliface goli, sio Baka sio last defender, lakini amezuia nafasi ya Saduni. So Saduni angepita pale ni kwenda kumtazama golikipa. You never know ambacho kingefanyaje, kingetokea. Kwa hiyo mwamuzi katika lile tukio 100% aliamua vizuri, ilikuwa ni red.
Hivi mfano
Anyway, sijamaliza 4Ds, nimezungumza moja tu, nimempa nafasi Hansi aelezee anachotaka kukieleza.
Kabisa. Twende na twende na ya pili.
Kwanza mkimaliza. Yes. D ya pili ni distance to the ball.
Naam. Okay.
Huyu mtu ambaye anamiliki mpira ana umbali wake yeye na mpira wenyewe. Kwenye football kuna kitu tunaita running with the ball, alafu kuna dribbling. Ni vitu viwili tofauti. Kudribble ni kukokota.
Ya, ndio.
Run with the ball ni kukimbia na mpira. Unapokokota ni kila unapoinua mguu unaugusa mpira. Unapokimbia na mpira unapiga, alafu unakimbia kila baada ya mita 5, 3 hivi unapiga pop, unakimbia pop.
Kwa hiyo ile kama Gareth Bale aliyofanya dhidi ya Barcelona ile kwenye fainali ile, kautanguliza afu anakimbia.
Yeah. Yes, sasa within the distance ambayo wewe una control ya huo mpira. Kwa hiyo ndio mwamuzi sasa ana haki ya kuhukumu kwamba huu mpira uko ndani ya utawala wa huyu mchezaji ambaye anaumiliki.
Ya, ndio.
Sio? Inawezekana kwa mfano pale wakati ana control Saduni, alafu baadaye kwenye kudribble, unajua mpira ni una upepo ndani, unaweza ukadunda, ukakugonga sehemu yote, alafu mpira ukakimbia mbali mita 10. Tukikushika hapa haiwezi kuwa DOGSO kwa sababu mpira ulishatoka kwenye himaya yako. Sawa.
Okay.
Alafu Tunaangalia distance to the goal, D ya tatu, umbali kuelekea golini. Na ya nne ni direction of play. Ndio hii Hans alikuwa anajaribu kuizungumzia hapa.
Kuielezea.
Kwa mfano kweli Bacca ni mtu wa mwisho for instance, alafu uelekeo wa mchezo wenyewe hauelekei golini, uelekeo wa mchezo wenyewe unaelekea kwenye kona.
Okay.
Hata nikikushika, hata nikikupiga mtama, inabaki kwamba itahukumiwa kama faulu ya kawaida ambayo haitokuwa kukuzuia nafasi ya wazi ya kufunga, kwa sababu goli tunafunga liko hapa, wewe unaenda kwenye kona, unafungaje? Umeelewa? Kwa hizo D4 haipo inayosema anapaswa kuwa mlinzi wa mwisho, haipo.
Okay.
Sawa. Hivyo ni vitu vinne ambavyo vinaangaliwa wakati wa DOGSO. Na DOGSO kama itafanyika nje ya 18, adhabu yake ni kadi nyekundu. Kama itafanyika ndani ya 18, adhabu yake inakuwa ni kadi ya njano na penalty.
Na penalty.
Ni wakati gani mlinzi ataoneshwa kadi nyekundu na penati itatolewa pia?
Ya, kuna vitu vitatu: ukimvuta mtu, ukimshika ukamvuta ndani ya 18 na kwenda kufunga, ukimsukuma, na nafikiri na tunasema ni dangerous play. Sawa, mchezo ambao una hatarishi.
Unahatarisha. Yeah.
Nadhani Jemedari, zamani ulikuwa unaweza kuadhibiwa kwa vyote viwili, ukapewa red card na penalty. Lakini baadaye nadhani kama miaka mitatu miwili iliyopita FIFA waliona kwamba how comes ni kuadhibu mara mbili, yani nikupe red card afu nikupe na penalty. Kwa hiyo ikapunguzwa adhabu, ikabaki njano na penalty.
Hiyo ipo bwana.
Yeah.
Hapana, iko vile vile. Kuna makosa ambayo ukifanya bado unaonyeshwa kadi nyekundu na penalty inatokea.
Na red na penalty. Ndio hayo makosa tulikuwa juzi tumetoka kuambiwa hapa kwenye semina na mzee Liunda juzi hapa.
Kwa mfano
Ndio ya.
Kwamba kwenye mabadiliko yaliyokuwepo penalty itawekwa na nyekundu utaoneshwa.
Itakuwepo.
kwa kosa kama lipi?
Ndio nakwambia ukimvuta, yani kwa mfano mtu anakwenda pulling, walikuwa wanasema pulling ya hiyo kwa mfano huko ndani Ansi, una mtu anakwenda kufunga, umemrukia miguu miwili ya tumbo au mguu umekuja huku kwenye juu kabisa, umemrukia miguu miwili ya ni kadi nyekundu inabaki kwa vile vile tu ndani ya box.
Lakini hapo jemeda ndio. Ndani ya box ama nje ya box?
Kadi penalty inatoka ndani ya box inabaki vile vile, wala haiondoki.
Sawa.
Na
Yapo makosa, kwa mfano nimekuambia DOGSO ikiwa nje ni kadi nyekundu, ikiwa ndani inapungua, inakuwa kadi ya njano na penalty. Na kuna makosa yakiwa nje ni kadi ya njano, yakiwa ndani ni penalty tupu na hayana yellow.
Kwa hapo ni aina ya namna ambavyo kosa umelifanya.
Sawa, umeelewa? Kosa na uzito wa kosa ambao hiyo iko chini ya mwamuzi mwenyewe na anapaswa kuzingatia.
Yeah. Okay.
Unajua, tuwapongeze waamuzi. Mara nyingine tunawahukumu sana, na ni kweli walikuwa wanafanya makosa, tuna haki ya kusema na kuwaambia hayo wanayofanya, sio? Lakini wakati mwingine pia tukijipa nafasi zao ni ngumu. Kwa mfano mimi niwaambie, mimi nitaondoka tena kwenda kufanya leseni yangu A tarehe 11 tunaanza. Kwa hiyo tarehe 10 nitarudi Tanga.
Okay.
Katika mtihani wetu wa kwanza wa Laws of the Game, Mwalimu Liunda alikuwa anatufanyia. Tumefanya lecture siku mbili, alafu tukafanya mtihani jioni. Mtihani wetu ni unawekewa pale kwenye screen. Si Laws of the Game, unawekewa kwenye screen pale. Baada ya kuwa ushafundishwa, useme hii ni offside na ni kwa nini. Kama ni offside sema ni offside, kama sio offside ni kwa nini sio offside. Useme hii ni faulu ya kadi nyekundu au ya njano ni kwa nini. Hii ni faulu inapaswa kuwa penalty au sio penalty. Hii ni DOGSO au sio DOGSO. Kwenye hizi zinatoka FIFA, unawekewa kwenye screen pale, unapewa na dakika moja inakuwa played pale. Mna jamani wote mmeona, mnajibu online. Majibu anapata mwalimu. Kama ile iliyotokea, kama ile iwe sehemu,
Sasa mkali
Naam.
utuambie kwa nini.
anachosema Jemedari, tuko na yeye, lakini ukiangalia siku Coastal Union wanacheza na Yanga, unakumbuka La Meklawi alifanya madhambi, na ukiangalia wakati ule mchezaji Aziz Ki alikuwa akimpita yeye, alikuwa ameshapita, Anakwenda golini kwenda kufunga na akaoneshwa red card na mwamuzi, lakini baadaye ikaja kufutwa.
Okay. Tukio la Mekilawi ile. Yes. Ikaja kufutwa. Yeah.
Tunaomba ufafanuzi hapa, sio double standard ile kwamba leo
Na sio ilifutwa kadi tu. Mwamuzi mwenyewe pia alifutwa. Kwa sababu mwamuzi yule anaitwa Rafael Ikambi na sasa hivi anachezesha Championship. Hayuko hata Premier League tena.
Yani ameshushwa daraja.
Manake
Yes, ya taarifa ikufikie kwamba leo ilikuwa ni alikuwa misinterpretation ya hiyo DOGSO, na kwa sababu kulikuwa na mtu karibu ambaye angeweza kutoa coverage support.
Yeah.
That simple. Nilikuambia hapa kwamba number of defenders ambayo wanamsurround mtu mwenye mpira. Baka hakuwa mtu wa mwisho. Kulikuwa na mtu wa mwisho anaitwa Boka, lakini distance iliyopo Boka na hao wanaogombea mpira ilikuwa mbali. Karibu na Lawi kulikuwa na beki ambaye angeweza kutoa support. That's it.
Okay.
Waamuzi kuna muda wanafanya vizuri, kuna muda wanaharibu.
Yeah.
Ndo tunarejea sasa kwenye tukio la Abdulrazak Hamza na Prince Dube kwenye dabi iliyopita. Hapo pia tunatoa lawama kwa mwamuzi kwa sababu point ilikuwa kwamba
Na Gamondi kasema pia
sure ili deserve kutoka red card.
Okay, sawa sawa. Tuwasikilize kwanza walimu wa pande zote mbili.
sawa.
Tumsikilize kocha Gamondi wa Young Africans.
It's not, nobody want to lose, but we need to accept the defeat. It's part of the game.
Hakuna mtu anapenda kupoteza, ila tunapaswa kukubali kilichotokea ni sehemu ya mchezo.
We need to be good sport, man. We lost, we lost. One day, I always tell the player, one day we will lose the game, we will lose points.
Kukosa ni kukosa tu, maana siku moja utapoteza mchezo na kukosa alama.
It's part of football. And we need to keep the well because and after the referee this decision, for me it's a bit suspicious because if you remember in Simba game was the same action against Dube and was yellow card.
Tunahitaji kujiweka sawa, maana tumetengeneza nafasi nyingi. Refa alifanya maamuzi ambayo nashindwa kuongea, ila nakumbuka mchezo wetu dhidi ya Simba kwenye tukio kama la leo alichezewa Dube na refa alitoa kadi ya njano, ila leo imetoka kadi nyekundu.
And here is red card.
Sio sawa kwa refa, ila sitaki kulaumu kwa sababu sijarudia kwenye TV, ila sijakubaliana na maamuzi ya mwamuzi.
And this is not the same criteria for the referee. I don't say it was wrong or not because I need to see again my TV. No, I cannot. But I didn't agree. But it's the referee. I spoke with the referee very calm as well.
Huyu hapa Rachid Taoussi.
Firstly, I did thanks for our fans, and we need more. We are good club.
Kwanza niliwaambia mashabiki kuwa tunahitaji zaidi.
We are big club. We start to be in the top level in Tanzania, and so we have winning because we have maybe good plan, and we have maybe the balance between and maybe defensive and why?
Sisi ni timu nzuri na ni timu kubwa, tunataka kuwa kwenye nafasi ya juu. Kwa hiyo tunahitaji kushinda kwa sababu tuna mipango mizuri. Tunajua Yanga ina wachezaji wazuri, wanacheza kwa haraka.
Because we know with the top
Tulijiandaa vizuri kuzuia. Nimewaheshimu Young Africans, nimemheshimu pia kocha wao kwa sababu namjua ni rafiki yangu.
we try to be near Yanga in ranking. And that's why I tell you yesterday, because we want to lose the point.
Lakini huu ni mchezo, nina miezi miwili, ila najaribu kuwafikia Young Africans kwenye kiwango chao, kwenye hatua kwa hatua, mchezo hadi mchezo, kuhakikisha kwamba Azam FC inakuwa bora, sio tu kwenye mchezo huu dhidi ya Young Africans.
Because I have only two months left. 2 months, and you see, with your eyes, the performance, upgrade step by step, game by game. That's what I need, because we have quality, we have good players, and we have good condition to work in Azam FC.
Yes, kocha Rachid Taoussi Evans Evodius, umesikia hapo kuna pointi ambayo ameizungumza, anajaribu kuitengeneza Azam FC kufikia level aliyokuwa nayo Young Africans. Hilo nimelichukua la Rachid Taoussi, lakini tulikuwa kwenye eneo hili hili la waamuzi. Kwako Evans, nataka uniambie juu ya maamuzi ya mwamuzi hususan wa katikati Ahmed Arajiga. Kwako wewe, kwa kumpa asilimia, unampa asilimia ngapi? Kwa nini na kwa sababu gani? Karibu.
Kwenye mchezo wa weekend iliyopita nampa 9 ya 10.
Kwa nini?
Baadhi ya matukio mengi ambayo yalikuwa yanatokea kiwanjani ameweza kuyamudu. Unajua pressure ya mchezo kama ule ni pressure kubwa sana, ila angalia maamuzi aliyokuwa anayafanya, na hii inakupa picha kwamba kwa nini alikuwa mwamuzi bora wa msimu uliopita. Ni kwa sababu anaweza kuamua matukio kwa usahihi. Ni mtu ambaye yes, yani inakupa picha kwamba
Ni misimu miwili mfululizo nafikiri.
Arajiga, eh?
Yeah.
ni mwamuzi ambaye anaweza kutafsiri sheria vizuri kwenye kila aina ya tukio ambalo linatokea, tofauti na baadhi ya waamuzi wengine ambao wamekuwa wanalalamikiwa zaidi.
Yeah.
Na ndio maana utaona kuna watu walikuwa wanaopti achezeshe mechi ya Simba na Yanga, ni kwa sababu ya usahihi wa matukio ambayo amekuwa nao. Kwa hiyo mimi ukiniuliza nitamrate kwenye asilimia ngapi, mimi nampa 9 ya 10.
Kamanda, tunaishi humo humo, tuko kwenye eneo la kumtazama mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga pamoja na wasaidizi wake, lakini tunajikita katika mwamuzi wa katikati, huwa ndio huwa tunawanyoshia kidole sana.
Yeah.
Kwako Arajiga, kuna tukio lolote ambalo unasema hapana, hili hakutenda haki?
Mi nadhani alikuwa na mchezo mzuri.
Yeah.
Sikuona tukio lote kubwa. Unajua, nikinukuu maneno Ijumaa hapa tulimsikia mwamuzi Charles Mapunda.
Chacha Ferdinand.
Chacha Ferdinand Chacha, yes. Alisema kwamba kosa ambalo kwa mwamuzi tunaweza kuliita kosa ni pale ambapo anafanya maamuzi ambayo yanaweza yakaalta mwelekeo wa matokeo. Sawa. Kwa hiyo kama mwamuzi hajafanya any incident, hajahusika katika incidents ambayo ingeweza kubadilisha matokeo ama ilibadilisha matokeo, alifanya vizuri. Na pia nikirudi kwa alichosema Hans hapa kwamba baada ya kuangalia replay ile akajiridhisha kwamba referee alikuwa sahihi.
Yeah.
Mimi kauli kama hii ndio huwa naitumia kuwatetea marefa kwamba hata sisi miongoni mwetu tungepewa kipenga kwamba bwana, Yanga na Azam wanacheza hapa, pap mkaichezesha wewe. As long as hauna ile privilege kama
Ila sasa kamanda mtaani huko anasema unawatetea sana.
ndio mimi nawatetea kwa sababu nawatetea bila hoja, kwani nawatetea bila hoja au kwa hoja?
Kuna mtu atakwambia ile ni kazi yao, inabidi wafanye vizuri.
Si ndio nasemaje? Ndio nasemaje? Katika hiyo hiyo kazi, the fact kwamba manake sisi tunazungumza sana, tuna faida ya replay huku tumeona, lakini mwamuzi yetu kiwa analiona pale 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 limepita.
Ndio.
Kwa hiyo kama kile alichokiona Arajiga hapa tunamsifia kwamba amefanya sahihi. Kuna wakati hata yale makosa mengine ambayo huwa yanatokea, mimi nahisi kwamba huwa tunakuza mijadala unnecessarily pasipo kuelewa.
Kwa mfano kama yale ya Kayoko.
Kwa mfano incident ile ya juzi ya yule refa ambaye alimkaba mtu kwa mfano. Yaani mimi nikimwangalia yule refa dimina yake namuona kabisa kwamba yule ni kijana mdogo. Kwa hiyo yani with experience, yani huwezi kukuta scenario kama ile referee mtu mzima yani amefanya kosa kama lile.
Yeah.
Kwa hiyo mi huwa najaribu tu kuelewa ubinadamu